Amen. Shalom mtu wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ametusaidia. Tumepata neema ya kipekee sana mimi na wewe kujumuika hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Hii ni kauli mbiu ambayo Mungu ameruhusu tuwe nayo. Ni kauli mbiu ambayo Mungu mwenyewe aliiachilia kwenye hii madhabahu kwamba ni lazima tuwe na utaratibu wa kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Maana yake halisi ni kwamba chochote ambacho kinafanyika madhabahuni hapa, chochote, chochote, kama ni kufunga, kama ni swala zima la kutoa sadaka, kama ni swala zima la kusikiliza mafundisho, kama ni swala zima la maombi, kuamka kuomba, chochote ambacho kinafanyika madhabahuni ni kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Na hii ndio mission ya madhabahu ya Siri za Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu. Mungu amekuwa mwema sana kwa mwezi wote wa kwanza, siku 31 haikuwa rahisi, lakini kuna namna tumeuona mkono wa Bwana. Haijalishi ni kitu gani umekutana nacho, haijalishi ni mambo gani umeyapitia, haijalishi ni taarifa gani umeipata, haijalishi kitu gani ulikuwa unategemea lakini haujakipata labda, na ulikuwa unategemea kukipata mwezi wa kwanza ama Januari hii lakini labda haijawezekana, bado sio sababu ya sisi kuharibu mahusiano yetu pamoja na Mungu. Biblia inasema kitu gani kitutenge na upendo wa Mungu? Kitu gani kituondoe kwenye uwepo wake? Kitu gani? Hakuna kabisa. Kwa hiyo upendo wake bado unabaki kusimama kwenye nafasi yake ile ile, haijalishi tumepata hatujapata. Lakini pia yeye anabaki kuwa Mungu, haijalishi amejibu au hajajibu kwa mwezi huu wa kwanza. Lakini pia haituzuii sisi kusogea mbele zake, kwa sababu bado neno lake linabaki pale pale kwamba ombeni nanyi mtapewa, mkinitafuta kwa bidii mtaniona, lazima nitawapatia, nitawasaidia, mimi ni Mungu wenu ninayewakumbuka, ninayewajali, ninayewathamini. Kwa hiyo yote ambayo labda tulikuwa tunayahitaji kwa mwezi ambao ndo unaisha na hatujayapata hayawezi kutuzuia sisi kuendelea kumkumbusha Mungu. Yako maandiko kwenye Biblia ni namna gani tunapaswa kuendelea kumkumbusha Mungu, ni namna gani tunapaswa kuendelea kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakituzuii chochote kwa sababu labda hatujapata jana, labda hatujapokea jana, hakuna taarifa nzuri tuliyoitegemea lakini hatujaipata jana ama hatujaipata kwa mwezi huu wa kwanza. Neema ya kujibiwa bado iko pale pale, pale pale, na Mungu yule yule aliyetenda ana uwezo wa kutenda na kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu nina ujasiri wa kuja tena mbele zako na kutangaza habari njema kwenye maisha yako. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa ujasiri ndani yangu wa kuja kuzitamka ahadi kwenye maisha yako ambazo atazitimiza yeye mwenyewe. Nina ujasiri kwa sababu amenipa ujasiri wa kusogea mbele zako na kutamka neno lake ambalo litaleta nguvu mpya ambayo huenda ilipotea ama ilikauka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Usikate tamaa, bado ni mapema sana. Bado ni mwanzoni kabisa mwa mwaka. Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lolote wakati wowote. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa kwanza ambao ndo tunaukamilisha. Tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo haijalishi taarifa gani tumepata, haijalishi ni mwezi ambao ulibeba kitu gani kwenye maisha yetu, labda ulibeba maumivu, labda ulibeba mateso. Kuna watu bado wako hospitali, kuna watu watoto wao wanaumwa, kuna watu maisha yao hayako sawa bado, kuna watu biashara bado ni changamoto, kuna watu kazini bado kuna changamoto. Kuna vitu vingi huenda bado havijaenda sawa, lakini nimetumwa nilete habari njema. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu pamoja na yote ambayo yametokea, lakini sisi tuko salama. Mimi niko salama, wewe uko salama. Maana yake halisi ni kwamba bado tumelibeba kusudi la Mungu kwenye maisha yetu ambalo linatakiwa litimie, linatakiwa litimie. Na wahusika wa kulitimiza hilo kusudi ni mimi pamoja na wewe. Wewe una kusudi lako, mimi nina kusudi langu. Na mtekelezaji wa hilo kusudi ndani yetu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo the way ambavyo anaendelea kutuacha salama, anaendelea kutuacha wazima. Haikuwa rahisi kuingia kwenye huu mwaka mpya wa 2023, lakini tukaingia. Maana yake ni kwamba haikuwa rahisi hata kukamilisha mwezi wa kwanza, lakini tumekamilisha. Ni neema ya kipekee. Kwa hiyo bado tuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Haijalishi ni yapi tunakutana nayo, bado tuna sababu ya vinywa vyetu kusema asante mbele za Mungu wetu anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana, na nilitaka nikukumbushe hilo swala zima la shukrani, lakini pia bado tuna sababu ya kutamka mema kwa mwezi mpya wa pili ambao tunauingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamka mema, tuna kibali cha kutamka. Biblia inatuambia hivyo. Uwezo wawe kupata au kukosa upo kwenye ulimi wako, upo kwenye kinywa chako. Maamuzi ni yako. Uzima na mauti vipo kwenye kutamka kwako, vipo kwenye uwezo wako, kwenye maamuzi yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kutamka mema kwa mwezi wa pili ambao tunauingia na vitu vikatendeke. Na tutaingia kwenye maombi kabisa ya kuukaribisha huu mwezi, ili chochote ambacho huenda hatukukipata kwa mwezi wa kwanza basi tukakipate kwa mwezi wa pili. Chochote ambacho tulikitamani kwa mwezi wa kwanza na hatukukipata basi tukakipate kwa mwezi wa pili. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mstari mmoja tu, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kuna vitu vinne nataka nikuonyeshe hapa kabla hatujaingia kwenye maombi mpendwa. Kuna vitu vinne. Jambo la kwanza, unatakiwa umkumbushe Mungu. Achana na historia, achana na yaliyopita, achana na maumivu. Forget about the past. Achana na yaliyopita kabisa. Mkumbushe Mungu. Unajua maana ya kukumbusha? Kukumbusha ni kwamba kitu kilikuwepo, labda mlishawahi kuzungumza, labda tulishawahi kuomba mbele za Mungu, lakini labda kwa wakati wake bado hakijakamilika ama tumechelewa kupokea. Kwa maana yake ni kwamba tunatakiwa tumkumbushe tena. Kwa hiyo sio kitu kipya. Tulikuwa tunahitaji baraka, tunahitaji kuinuliwa kwenye biashara, kwenye kazi, tunahitaji uponyaji kwenye afya zetu za watoto wetu, tunahitaji uzima kwenye ndoa zetu, mahusiano yetu yawe vizuri. Ni vitu ambavyo tumeshawahi kuviomba sana. Kwa hiyo Mungu anatuambia tumkumbushe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunalizingatia ni kumkumbusha Bwana. Sasa wewe unajua ni kitu gani ambacho umekuwa ukimuomba muda wote na labda bado haujakipokea. Una sababu ya kumkumbusha. Ndio Biblia inatuambia hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kumkumbusha. Lakini kitu cha pili ni kuhojiana naye. Maana halisi ya kuhojiana naye ni wewe kuzungumza na yeye kuzungumza. Sasa asubuhi kuna mahali nilikuwa namjibu mtu, kuna message alinitumia ikanitengenezea ujumbe mwingine ambao ni message kubwa sana, tukipata muda tutakuja kuzungumza zaidi. Wakati mwingine mtu anasema nafunga, naomba, natoa sadaka, lakini mbona kama mambo yangu bado hayaendi? Nimekuwa nikiwajibu baadhi ya watu hivyo vitu, lakini nikusaidie hiki kitu kimoja. Kitakusaidia sana hiki kitu. Mtu wa Mungu, watu wengi sana tumekuwa waaminifu katika kuomba, watu wengi sana tumekuwa waaminifu katika kutoa sadaka, watu wengi sana tumekuwa waaminifu huenda katika kufunga, lakini hatujawa waaminifu katika kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kabla ya wewe kutoa sadaka, kabla ya wewe kufunga, kabla ya wewe kuomba, okay, kabla ya wewe kutenda ama kutumia kanuni za kimungu kwenye maisha yako, kabla ya kufanya hivyo, ni lazima moyo wako uwe na uadilifu. Yaani ni lazima unyenyekee mbele za Mungu ili uweze kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kunyenyekea. Kwa hiyo ukishanyenyekea, kinachofuata ndo mtu anatoa sadaka. Kwa sababu kutoa sadaka ni agizo la Mungu na ni kanuni ya kimungu. Kwa hiyo hatutoi kwa akili zetu. Baada ya kuwa mwadilifu katika moyo wako, kinachofuata ni kuingia katika maombi, kwa sababu kuomba sio utashi wetu wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu sijui kama ananielewa. Na baada ya hapo sasa, baada ya kutoa sadaka yako, baada ya kuingia kwenye maombi, baada ya kufunga, baada ya kusikiliza mafundisho, baada ya kufanya mambo yote ama kanuni zote hizi za kimungu, hatua ya tatu ambayo ni muhimu sana na kwa bahati mbaya tumekuwa tunaivuka ni hatua ya kumsikiliza Mungu na maelekezo yake. Si umeshatoa sadaka? Sasa sikiliza Mungu anasema nini baada ya wewe kutoa hiyo sadaka. Come on. Umeshafunga, msikilize Mungu anasema nini baada ya wewe kufunga. Na kwa bahati mbaya kumekuwa kuna sauti za aina mbili baada ya wewe kutekeleza agizo la Mungu. Sasa naona Roho Mtakatifu ananihamisha. Okay, tutajitahidi tukae sawa, tutajitahidi. Baada ya wewe kushiriki agizo lolote la madhabahuni la kimungu, huwa kuna sauti mbili. Ukishafunga kuna sauti mbili zinakuja. Inategemea ipi inatangulia, na unatakiwa uwe na jicho la rohoni kabisa uweze kuelewa. Wengi wamekuwa wakifuata sauti ambazo sio sahihi. Okay, turudi kwa Yesu. Alivyomaliza kufunga siku 40, jaribu kucheki kitu gani cha kwanza kilimfuata kati ya Mungu baba yake au shetani. Kitu gani cha kwanza? Alijitokeza shetani. Jaribu kucheki sauti ambazo alikuwa anampa. Jaribu kucheki maelekezo ambayo alikuwa anampa. Kama hautakuwa vizuri kiroho, na kama ulikuwa unafunga kimwili, na kama ulitoa sadaka kiukawaida, kwa sababu okay, mtumishi anasema sana kwenye group, acha nitoe hii. Okay, mtumishi anasema kuna uhitaji kwenye madhabahu ya kitu hiki, kuna hiki kine, acha nitoe. Kama tumekuwa tunafanya na tunaendelea kufanya mambo ya kiroho kibinadamu, ni vigumu sana kuziona baraka za rohoni ambazo unazitegemea kutokana na kile kitu cha kiroho ambacho unakifanya kibinadamu. Come on. Asante Yesu. Mtu wa Mungu, elewa ninachokisema. Usitegemee kuzipata baraka za rohoni kwa kanuni za kiroho ambazo unazifanya kibinadamu. Naomba tuelewane hapa. Naomba tuelewane hapa. Oh my God. Umekuwa unafunga kwa sababu kanisani kwako wanasema tufunge, kwa sababu kuna ratiba ya kufunga. Umekuwa unafunga kwa sababu madhabahuni hapa tunatangaza kufunga. Okay, umekuwa unasikiliza mafundisho kwa sababu Si ameingia kwenye simu, si una bando, ngoja tu play lakini uendelee na mambo yako. Yaani kuna vitu vya kiroho umekuwa unavifanya kibinadamu na mwisho wa siku ndo vinakuharibia, unashindwa kupokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu unafanya vitu vya kiroho kibinadamu ukitegemea kupokea mambo ya rohoni kibinadamu. Mwisho wa siku unafeli kupokea vitu vya kiroho kibinadamu kwa sababu Mungu ni roho. Sijui kama nazungumza vitu vigumu sana kiasi kwamba unapata tabu kuelewa. Nahisi kama vinadunda. Nahisi kama wachache sana wanaelewa ninachokizungumza. Mungu atusaidie hapo. Tutakuja kwa upana sana kwenye hili somo. Tutakuja kwa upana sana. Lakini tumejikuta tunafeli hapo. Watu wanalalamika sana. Kwa hiyo kuna swala zima la kuhojiana. Una nafasi ya kuzungumza na Mungu ana nafasi ya kuzungumza. Isiwe one way, usizungumze tu peke yako. Hii ndio maana halisi ya haya mafunuo ambayo nayaachilia kwako kwenye kitabu cha Isaya 43:26. Kuna swala la kumkumbusha Mungu, kuna swala la kuhojiana. Anasema tuhojiane. Okay, baada ya kuhojiana kitu gani kinafuata? Kitu cha tatu ambacho nataka nikukumbushe, anasema eleza mambo yako. Katika kuhojiana, hapo hapo eleza mambo yako kwamba unataka ndoa. Hapo hapo eleza mambo yako kwamba unataka kazi, unataka biashara. Hapo hapo eleza mambo yako kwamba unataka nguvu mpya kwenye huduma yako. Hapo hapo eleza mambo yako kwamba kuna kitu nakihitaji. Mungu, mimi nahitaji hiki. Wakati anasema ya kwake Mungu juu yako, na wewe pia unasema la kwako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unamsikiliza akizungumza na yeye anakusikiliza ukizungumza. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, upate kupewa haki yako. Upate kupewa haki yako. Una jukumu la kumkumbusha Mungu, una jukumu la kuhojiana na Mungu, una jukumu la kueleza mambo yako. Baada ya hapo utapewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa pili ndo huu tunauingia. Tuna sababu za kutamka vitu ambavyo tunavitaka vitokee kwenye maisha yetu. Mimi sijui wewe unataka nini, lakini kuna vitu mimi nataka. Mimi sijui wewe mama unataka nini. Mimi huenda nisijue wewe baba unataka nini. Huenda nisijue kabisa kwamba wewe kijana kitu gani ambacho kabisa unakitaka kwenye maisha yako. Au binti unanisikiliza sasa hivi, sijui ni shauku ya moyo wako ni nini ambayo umekuwa ukitaka, your desire, unataka mara zote Mungu akutendee. Mimi sijui ni nini, lakini una nafasi ya kutamka kitu na kikatokea. Mimi nitaomba, na ninachokiomba ni kibali cha Mungu kusikiliza maombi yako. Kwa sababu huenda nisitamke katika maombi yangu, huenda nisitamke hitaji lako, lakini wewe una uwezo wa kutamka hapo hapo ulipo. Unaponisikia sasa hivi, una uwezo wa kutamka. Kwa mimi ninachokiomba ni kibali cha Mungu kutega sikio lake kusikia sauti yako. Mungu apate nafasi ya kukusikia wewe, ili unapotamka unalolihitaji, basi mbingu na zijue na kukawe na utayari wa kujibiwa kutoka mbinguni kwa Baba yetu anayeishi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya neema yako ya kipekee. Asante kwa sababu umetupa sababu ya kukamilisha mwezi ambao uliuruhusu tuingie, na hatimaye tunavuka, tunaingia kwenye lango lingine la mwezi mwingine. Kuna majira tunayoyabadilisha Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya Januari, asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza, asante kwa ajili ya yote ambayo kwa namna moja ama nyingine uliyaruhusu tuyapate. Asante kwa sababu kuna vitu huenda haukuruhusu tuvipate, labda kwa sababu hatukuwa tayari, labda kwa sababu hatukuwa matured enough, labda kwa sababu ilikuwa haujatupika vizuri kwenye akili zetu na kwenye fahamu zetu tuweze kupokea baraka zetu, lakini tuko tayari kwa mwezi huu wa pili. Baba, katika jina la Yesu, ninawaombea watoto wako, kila mmoja ambaye anapata neema ya kupaza sauti yake mbele zako juu ya hitaji alilonalo. Baba, katika jina la Yesu, ninawakabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu. Ninazikabidhi sauti zao ambazo anazipaza mbele yako muda huu kwa jina la Yesu. Ninakabidhi maisha yao, chochote ambacho amekuwa akikitafuta na kukitamani kitokee, Baba, na ikawe sahihi kwenye maisha yao. Baba, na ukawatendee wema wako, ukawape fungu la walio haki, ukawaweke katika njia ya walio haki kwa jina la Yesu Kristo. Sauti wanazozipaza sasa hivi na mahitaji walio nayo Bwana, neno lako linasema tukukumbushe na tuhojiane. Bwana, tueleze mambo yetu ili tuweze kupewa haki zetu. Bwana, katika jina lako takatifu, yaliyoshindikana mwezi wa kwanza Bwana na yakawezekane mwezi wa pili, yaliyokosekana mwezi wa kwanza Bwana yakapatikane mwezi wa pili, milango tuliyoshindwa kufungua mwezi wa kwanza Bwana tukaifungue mwezi wa pili, baraka tulizoshindwa kupokea mwezi wa kwanza Baba tukazipokee mwezi wa pili katika jina la Yesu Kristo. Siku zote za mwezi wa pili tunazikabidhi mbele zako, siku zote za mwezi wa pili, muda wote wa mwezi wa pili, majira yote ya mwezi wa pili, na kilichobebwa na mwezi wa pili juu ya maisha yetu kikawe ni cha baraka, kikawe ni cha kuongezeka, kikawe ni cha kuinuliwa, kikawe ni cha kustawishwa katika jina la Yesu. Nasi tukafanikiwe kiroho, nasi tukafanikiwe kimwili, nasi tukaone matendo yako makuu Bwana katikati ya familia zetu, katikati ya maisha yetu, katikati ya ndoa zetu, katikati ya watoto wetu, katikati ya waume na wake, katikati ya ndugu zetu, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sante kwa neema yako iliyokuu Bwana. Hata sasa wewe ni Ebeneza, umetusaidia, umetusaidia, umetusaidia. Ni katika jina la Yesu Kristo Ninaomba na kuamini kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Hata kama ni ngumu, limeshindikana.
Haya ni maarifa ya Ki-Mungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na nikupe haya maelekezo mafupi kwamba kuanzia mwezi huu wa pili yako mafundisho ambayo Roho Mtakatifu ameyaachilia madhabahuni, na tutaanza kujifunza hatua kwa hatua kuhusiana na kusudi lako hapa duniani. Kwa nini upo duniani? Kwa nini umezaliwa? Unafanya nini duniani? Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo tutatembea navyo kwa mwezi huu wa pili. Tutajifunza kwa undani sana. Na ni kitu ambacho utakapolijua kusudi lako, ndo safari yako ya kufanikiwa inaanzia hapo. Kwa hiyo ni somo ambalo hatupaswi kulichukulia kawaida. Ni somo ambalo tunapaswa kulizingatia kwa ukubwa sana. Maana iko neema ndani yake, iko neema ndani yake. Kuna ndugu yangu aliandika kitabu cha kusudi, akakiita Sasa Ninaanza Kuishi. Maana yake ni kwamba kipindi chote haujalijua kusudi lako, ulikuwa hauishi, ulikuwa unahangaika, ulikuwa una exist, yani ulikuwa tu upo duniani, lakini haukuwa na sababu ya msingi ambayo unaitumia na kuonyesha kwamba uko kwa makusudi hapa duniani. Mungu akusaidie tunapoenda kuanza masomo haya na mafundisho haya. Roho wa Bwana akupe kuelewa kusudi lako na uanze kuliishi haraka iwezekanavyo. Dunia inakusubiri. Ubarikiwe na Bwana Yesu.